Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Riyad Buy na wafuatiliaji wa blog yetu ya riyadbuy.blogspot.com. Leo nitawaelezea namna ya kupass by Tecno F1. Yaani umesahau password kisha usha hard reset, kisha namna ya kupass by ili kufikia mfumo wa Android yako. Kitu unataka kufanya, lazima uweke laini ambayo ina majina tayari, unaweka katika simu kisha unaiwasha simu yako. Ita start, kwa hiyo utasubiri mpaka itokee neno start. Wakati huu pia laini inasoma. Inabidi je hapa una start, unachagua wifi yako ambayo tayari utakuwa ushaiwasha, una connect. Utasubiri mpaka ishakuwa connected. Hii inachukua muda kidogo, kama walivyosema itachukua dakika 1 mpaka 2. Hapa uta start new. Umeona hapa inadai password. Na wewe password huna ama hujui, watakwambia ingiza akaunti yako ya Gmail au email yako ili uweze kuendelea, kwa sababu password wewe hujui. Na kama simu ya kwako lazima utajua moja kati ya mbili, unaweza ukajua email ama ukajua password yako. Sasa bahati mbaya wewe hujui vyote, hujui email yako na hujui password yako. Sababu sisi wabongo mara nyingi tunajiunga password kwa sababu ya kuweza kuingia Play Store. Ndio kitu pekee ambacho sisi tunajiunga katika Play Store au katika email. Hatuna kazi na email yoyote, kwa maana tunajikuta hatujui password wala hiyo email yenyewe pia hatuikumbuki. Kwa maana kitu cha kufanya ndio hichi, sababu wewe hujui vyote, unafuata mfumo na njia hii ambayo nakuelekeza hapa sasa hivi. Na check information hii huwa inakadiriwa na kasi ya internet yako. Huko kwetu kidogo internet changamoto, kwa maana itachukua muda kidogo. Ipoze. Itakuletea hapa, inakwambia hii inatakana uweke email ambayo ilikuwepo hapo, kwa maana itakataa. Rudi nyuma, bonyeza emergency, bonyeza hapa mara mbili, edit, chagua other. Ukichagua Google itataka akaunti ambayo ilikuwa mwanzo, kwa hiyo chagua other. Kwa Kiswahili unaweza kusema nyingine. Weka email yoyote.
Shajaa eh?
Kisha next, chagua exchange, kisha usiweke password, bonyeza select. Itakwambia uweke password kabla ya kuendelea, unasema okay. Chagua password ambayo wewe unaitaka sasa hivi, tunaassume ni Z, una confirm, tayari. Rudi nyuma, kisha start.
Checking for up to date new, ita check info, weka password yako ambayo uliweka kule. Ita check info, yani information. Inachukua muda kidogo kutokana na internet yako kasi yake ikoje. Hapo uta skip. Uta skip tena. Utaandika jina unalotaka.
Mambo zenu wema.
Kwa maana mpaka sasa hivi hii simu yako password yake ni Z. Utaconfirm mpaka mwisho. Kwa maana hapa ukizima ukiwasha password yake itatokea ni Z. Lakini kama simu sio ya kwako nataka kumpatia mtu mwingine, utatoa hii password ili mwenyewe akija atakuta tu password haipo. Asante kwa kuangalia video hii na karibu katika channel yetu ya Riyadh Buy, katika Riyadh Buy, au tembelea channel yetu, yani blog yetu Ase na chapia na wenge. Karibu katika blog yangu ya riyadhbuy.blogspot.com. Pia karibu katika channel yangu. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Japokuwa leo nimeongea kuna kitete kwa sababu siku mingi pia sikuweka video. Karibuni sana. Alamsik.